Yes, bana ni Retro Night na hapa tuna nafasi kukutana na our big brother Marlaw ambaye ameshuka kwenye stage muda huu, na kiukweli energy ambayo nimeiona pale sikutegemea, kwa sababu pumzi bado anayo, lakini pia vocal bado anayo. My big brother, mambo vipi?
Niko poa mzee wangu.
Bana, hongera kwa performance kali.
Asante sana.
Hivi ni vitu vyako kabisa.
Nashukuru.
Kuna namna waga inakupa stress labda kabla ya kupanda kwenye stage kubwa kama hivi?
Hapana, ukiwa umezoea, yeah, of course, uoga lazima uwepo. Mimi kwa mfano nikijiongelea mimi unaona hata hapa naweza nikaongea vizuri nikatulia, lakini sijawahi kuwa na utulivu jukwani. Wenge lazima uoga lipo tu yani, sijawahi kupata bado yani.
Ile experience ya
Fupi. Yaani mimi naonaga jukwaa uoga halizoeleki. Yeah.
By the way, umefanya performance kali sana, energy unayo, nguvu unayo. Ni tunafanya mazoezi sana ama ndio unayozungumzia experience?
Hapana. Bahati nilopata kuwepo Heroes Band ya kuimba mara kwa mara kila wiki. Labda hiyo imekuwa ni kama tayari ni mazoezi tosha kwa sisi. Yeah, ndio maana tumefika hapa ya. Yeah.
Kuna baadhi ya wasanii utasikia mimi kuweka sauti yangu vizuri nalala sana na kunywa sana mayai mabichi. Wewe unatumia njia gani kufanya sauti yako iwe fresh mda wote?
Mazoezi. Yeah, hizo zingine ni utani tu au ni kama tu namna tu ya mbwembwe, kutia mbwembwe. Lakini kikubwa hautaweza kulingana na aliyefanya mazoezi. Yeah, mara zote kutakuwa na tofauti. Yeah.
Umekuwa kwenye game kwa muda mrefu sana na game unalijua vizuri sana. Hizi show za live unazipiga kila weekend. Yaani wewe umeshavuka. Kuna namna unaona kuna wasanii bado hawajaiva kwenye upande wa live kwa namna ambavyo unavyolisoma game?
Ni mazoezi bado pale pale. Wazo ni lile lile, yani jambo ni lile lile. Hata wao baada ya mazoezi utaona wanakuwa vile unavyotarajia. Kwa hiyo ni jambo tu ya mazoezi. Yaani hii kuimba mara kwa mara ndio inayofanya inakuwa ni kama mazoezi. Yeah.
Sawa. Nimekuona kama mimi personally nimekuona kama umerelax kwenye muziki wa bendi sana, tofauti na zamani ulikuwa unatolea mikwaju back to back. Kwa nini? Unaiona hela ipo huku zaidi kuliko huku?
Jambo lolote linahitaji mwanzo. Kwa hiyo unaanza mazoezi kwanza alafu unaanza. Tayari nimeandaa, nimejiandaa sana. Muda niliopata kupumzika nimeandaa sana. Nimemaliza kuandaa. Wacha nianze sasa kufanya kazi. Mazoezi kama hivi tuanze mbele, tutaendelea mbele na baadaye. Yeah.
Anyways, leo Diamond anakiwasha hapa Retro Tour. Kumekuwa kuna maneno mengi sana mitandaoni kwamba hayuko vizuri sana kwenye upande wa live. Unajua baadhi ya mashabiki waga wanaponda kwa namna hiyo. Kwa namna ambavyo umemsoma Diamond, unajua meshakaa mara mbili mara tatu. Unaona amesha qualify kwenye upande wa kuimba live.
Diamond ni mtu ambaye anapata kufanya kazi nyingi zaidi. Ndio anayetoa nyimbo nyingi zaidi. Kwa kama ndio anayeongoza kufanya kwenye kufanya kazi kwenye game, inamaanisha ndio ambaye anafanya we kama huwezi kutoa ngoma kama hujaiimba. Na huwezi kama umekuwa ukiimba, na kama umekuwa na unaona ngoma zinahit. Kwa hiyo zinatoka zinahit, inamaanisha unakuwa unaziperform. Na yeye ndio mfano wa kuongelea, utamwongelea mwingine yupi sasa? Umeelewa? Kwa hiyo kama yeye ndio anayeongelewa kwenye haya mambo, inamaanisha basi yeye ndio aliyepiga zaidi tizi. Kwa hiyo huwezi kuniambia eti akawa tena hawezi kufanya, yani haingii akilini tena, umeelewa? Kwa sababu tayari yeye ndio ambaye anafanya zaidi kuliko wengi. Kwa hiyo manake koo lake ndio linatumika zaidi. Kwa hiyo kwa vyovyote vile lazima utampata yeye kama alivyo. Vile vile ulivyomzoea ndivyo utakavyompata.
Naamini mashabiki zako wamemisi zile nyimbo zako. Lakini pia kama ambavyo nimesema, nimekuona kama umefocus sana kwenye muziki wa bendi. Tutegemee anytime soon utarudi na kutuachia magoma kama ilivyokuwa hapo awali?
Sija focus kwenye muziki wa bendi peke yake. Bado ni Marlaw yule yule, unaelewa? Kinachofanyika ni kwamba nimepata mahali nimepata mtu, nimepata, unajua nimepata mtu wa kushikana naye mkono, umeelewa? Tufanye bendi. Kwa hiyo haijanikuwa kazi ya kunishika, ni imeniongeza, yani labda niseme. Kwa hiyo ni jambo la kuenjoy, la kufurahi na kushukuru kwa kweli. Bahati kama hiyo yangu. Yeah.
Kwa mtu anaweza akasema au Marlaw anafanya hivi kwa sababu ya competition ya muziki wa Bongo Flava ilivyo sasa hivi, anaona hawezi compete na wasanii.
Unajua sasa competition ni mambo ya mtazamo wa watu wengine.
Umeelewa? Lakini bado mimi kama mimi napaswa kuandaa ambacho napaswa kuandaa na kuwapatia watu ambacho wanapaswa au wanatarajia kusikia. Yeah. Kwa hiyo mambo ya mtazamo kutoka kwa wengine, sasa hiyo mimi sipaswi kusikiliza kwa sababu bado natakiwa kuzingatia kwenye ambacho mimi naandaa. Ukisikiza tena nje inamaanisha utapotea tena unapoelekea. Unaweza kujikuta unauliza hivi nilikuwa naenda wapi tena? Poa.
Wewe ni one of the best singers ambao mimi nawafahamu sana. Naamini kwenye kazi yako ushakutana na mishale mingi sana. Mingine umeikwepa, mingine imekupiga, lakini umejifunza, imekufunza kitu leo kwa hapa. Share na sisi experience moja. Ilishia kutokea ukamwomba msanii collab mkubwa labda na akakuchomolea labda?
Inatokea, lakini sasa sio kuchomolewa. Unajua mimi naona ni mambo ya wakati. Wakati unajua sanaa ni kitu fulani hivi, ni jambo la hisia. Kuna muda unayo, kuna muda hauna. Unajua sio kwamba muda wote unakuwa una hisia. Sio kwamba eti kwa sababu msanii ni kwamba muda wote hata ukisema umelala ukiwekewa tu microphone ni kwamba vitu vinatoka tu hata muda wote ukiwa umekaa kuanzia asubuhi masaa 24. Hapana, kuna muda utapumzika, si ndio? Umeelewa? Kwa hiyo kuna muda hisia ipo, kuna muda. Kwa hiyo unaweza kaongea na mtu muda ule hayuko na hisia. Umeelewa? Kwa hiyo unaweza kuona inakuwa ngumu. Si umeelewa? Kwa hiyo unaweza, ni swala la tafsiri. Unaweza ni wewe sasa kama unachukulia nimechomolewa au unachukulia kwamba imekosekana chance nitafanya next. Umeona? Kwa hiyo
Kabla sijakuacha uende ukapumzike, naomba nitajie top 5 ya wasanii wako. Top 5 ya wasanii wako ambao unasema wanafanya vizuri kwa hapa Tanzania.
Wote ambao wapo kwenye game na wanaokuwa kwenye A list. Hawapo kama wale waliokuwa wamenyamaza kama mimi. Wale wote ambao bado wapo, umeelewa, wapo na wanakinukisha, wanahitaji maua, umeelewa? Wala hata sihitaji kuwataja. Yeyote ambaye amekomaa na ameendelea kushikilia, hajawahi kusanda, umeelewa bana? Baba.
Kwa kusema hivyo ilishafika stage wewe ukasanda?
Kusanda, ya, unaweza kaita hivyo. Ni kama niliwahi kufika nikasanda. Kwa sababu niliwahi kufika mahali nikajisikia kutaka kupumzika. Yaani kama unajisikia kutaka unajisikia kama mzigo umekuwa yani, ya, kwa hiyo hiyo sio siri, ni mai kunyamaza ndio. Umeelewa? Unaweza kuita kusanda au unaweza, lakini kwangu ilikuwa ni mkakati kwa ajili ya kujiandaa. Unajua ni kama ukichoka mwili unahitaji ulale, kesho ufanye nini? Upate kuamka ukiwa fresh. Si umeelewa? Kwa hiyo nilihitaji kupumzika ili nikiwa umeelewa? Kama sasa hivi najiona sasa hivi niko vyema mzee wangu.
Hakukuwa na jambo zito ambalo lilikukuta mpaka ukasema man, acha ni cool down, wa jamaa ataniua?
Mimi nimewahi kusema hii mara nyingi sana. Mimi sina ambaye naweza nikampoint kumsingizia ukimya wangu brother. Ilikuwa wazo langu, niliamua mwenyewe. Kama kuna lawama vyote ni mimi hapa. Vinaanza na mimi, vitaishia na mimi. Umeelewa? Hiyo that was me na mimi ndio niliamua. Kwa hiyo na hata sasa ni mimi naamua kufanya hichi ninachoamua kufanya sasa hivi. Kwa hiyo hakuna mchawi brother, hakuna.
La kumalizia kwa mashabiki zako, waahidi chochote kile ambacho nadhani wanastahili kusikia kutoka kwako.
Nimeandaa vitu vingi sana, nimeandaa mambo mengi sana. Naombea uhai zaidi, umeelewa, tuwe pamoja zaidi. Yeah, kwa hiyo naamini na hivi sasa hivi nimepata chance ya kuwa kwenye bendi na TID, umeelewa, tumetengeneza bendi ambayo sasa hivi tunaendelea na mipango mizuri. Yale yote ambayo naamini tumeandaa yatapata kuanza kuonekana baada ya muda. Ni swala la muda tu na taratibu. Yeah, tupo kwenye wakati na mimi naamini tupo sehemu sahihi, tunaelekea mahali sahihi. Yeah.
Asante sana my brother.
Shukrani sana.